Leo nataka mabibi na mabwana tuiangalie, inaitwa roho ya Farao. Sasa hii roho ya Farao ni roho ambayo kiukweli kabisa huua vitu ama huua maono ama huua hatima za watu katika uchanga wake. Roho ya Farao ni roho ambayo inakusababisha unaweza ukaanzisha biashara ikastawi tu vizuri, lakini ikafika mahali ukashangaa biashara imefanya nini? Unawezekana kabisa ukaanza shule, tunaona the guy is very bright, lakini amefika kwenye mtihani wa taifa amefeli. Ni nini? Ni roho ya Farao. Kwa sababu roho ya Farao inaweza ikakuacha ustawi, lakini inakumonita. Roho ya Farao inaweza ikakusababisha kabisa binti ukapata mchumba vizuri kabisa, lakini hawataruhusu uvuke mipaka ya kutimiliza jambo fulani. Sasa wana wa Israeli wamekaa muda mrefu sana. Neno la kinabii linasema walitakiwa wakae miaka 400, lakini Biblia tunayosoma inasema walikaa miaka 430. Kwa nini? Roho ya Farao inaweza ikakufanya kwa sababu unastawi, kwa sababu unafanikiwa, basi wewe unachukulia mambo ni fresh tu, you don't fight anymore, haupigani tena. Kama ulikuwa unafunga, haufungi tena. Sasa roho ya Farao inaweza ikakufanya ukazoelea mambo, ukaona sawa tu, ukaona kawaida tu, ukaona as long as mimi napiga kazi haina shida, mambo yanaenda. Roho ya Farao wakati mwingine una idea nzuri kabisa ya biashara, lakini kwa sababu mwisho wa mwezi unavuta mahali, haikupi kuchanganua kwamba there is tomorrow, kuna kesho. Je, nikistaafu nafanya nini? Roho ya Farao isikufanya ukaona mambo ni nini? Ni poa. Kuna vitu ili uvuke lazima ujilipue kwamba sawa, mambo yangu fulani yanaenda, lakini nahitaji kwenda hatua zaidi.
Oh yes.
Ushindi haupo kwa watu waoga. Ushindi upo kwa watu waliojikana.
Amen.
Sikiza, watu fulani wakoma wakasema, bwana, tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule watatua. Sasa tufanye nini? Bwana, whatever happens, happens. Kitakachokuwa kitakuwa. Sikiza, siku ukichoka, yani siku ukichoka tuna hali ulionayo, ndo Farao amekuachia. Wana wa Israeli walipochoka ndio Farao aliwaachia, kwa sababu Mungu aliona kiu na hamu ya wale watu kutoka. Inawezekana bado uko vile ulivyo. Inawezekana bado kuna magonjwa yanakukandamiza. Inawezekana bado wachawi wanakugeuza kama chapati usiku na mchana, kwa sababu bado umerelax. Roho ya Farao imekufanya uonelee hilo jambo ni kawaida, kwamba haina shida, iko siku Mungu atafanya nini? Atatenda. Lakini Biblia ninayosoma inasema hivi, saa ya wokovu ni sasa. Kama saa ya wokovu ni sasa, manake saa ya kutoka katika utumwa mzito ni sasa. Kumbuka, Farao ni nafasi, Farao ni mwamuzi, Farao ni mfalme. Nikakwambia roho ya Farao kazi yake ni kukufanyia monitoring, kukufuatilia, na ina kazi nyingine ya kuangalia nature yako na uzalishaji wako. Sawa, nature ya kazi ulionayo na jinsi unavyozalisha. Ukifanikiwa zaidi inakuwekea ukomo. Katika kila kazi huwa kuna faida, lakini hiyo faida kwa nini hatuioni? Kwa sababu kuna roho ambayo ipo hapo juu inasababisha wewe usifanye nini? Usistawi inavyotakikana. Unaweza ukawa utumwani ukastawi na ukaona mambo ni shwari. Hapana, utumwani si mahali pa kukaa, unahitaji kutoka. Haleluya.
Amen.